Navuka asubuhi kwenda kuokoa mazao, matokeo yake maji yamekuja kwa kasi kubwa sana, tumeshindwa hata kuokoa, tunarudi tukiwa bado tunayaacha yanaondoka mazao yetu. Kasi kubwa sana. Tunaomba serikali ijitahidi hata kuongeza vyombo ili watu wote kule mabondeni watoke, tuhamie huku juu.
Watu wameshapoteza mazao yao yote, kuanzia mahindi yamezama mpaka sasa hivi ndio tunahangaika haya mahindi mengine tunaoanza kuyatoa, na hata hivyo mashambani mahindi yamezama. Tatizo kubwa ni boti ni moja. Watu wa Utete wote wanalima ng'ambo na mazao yetu yote yanatoka ng'ambo, na ndio maana unaona mpaka saa hizi saa 2 tuko hapa.
Nilikaa kisiwani huko nikiomba msaada wa chombo kunitoa huko mimi na chakula changu. Naona hiyo. Kwa hiyo sasa hali hiyo niliyopambana nayo huko ilikuwa siku hadi siku maji hayo yakiwa yanasogea katika mazingira ya nyumba yangu, na maana mahindi mimi nimetumia kuyaoboa kwenye maji na kuyapandisha kwenye boti kwa jana na kurudi na kwenye.
Kwa hali ilivyo sasa hivi inavyosemekana, maji yamepanda kwa kasi sana, na mheshimiwa kashatutangazia umma kwa waliokuwepo na wasiokuwepo, kwa maana kwamba kiwango cha maji kinachozidi kuingia kwa kasi ni hatari sana. Kwa hiyo tumepewa tahadhari na tumepewa angalizo kuhusiana na mamba na pamoja na watu ambao wanaishi katika mabonde hayo, tufanye haraka iwezekanavyo ili tuweze kuokoa usalama wetu.
Ndio tumeamua kurudi. Vitu vipo tumeviacha kutokana na uwezo wa kubeba mdogo. Kuna ndizi tumeziacha, maboga, mahindi kidogo.
Ule ujazo wa cubic mita 6,000 uliokuwa awali leo umeongezeka umekuwa 7,000 kwa sekunde. Kwa nini cha kufanya kuambia ndugu zetu, inawezekana kuna wengine bado hawajasikia tangazo. Tujaribu kuwaambia kama wana visimu vidogo tuwapigie huko wazidi kusogea waende mbali. Kwa hiyo kwenye haya machaka machaka kuna mamba wengi. Watoto wetu tuwaangalie wasisogee maeneo hayo.
Sisi tukalenga tu tutapata samaki wengi, lakini mamba nao watakuwa wengi.
Mamba wanaongezeka.
Hata nyinyi mnaochota maji pembezoni huko.
Mnaochota maji humo pembezoni, tuwe na tahadhari kubwa.
Ni hatari.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili tuweze kutoa taarifa kuhusiana na hali ya maji kuongezeka katika mto Rufiji baada ya kufungulia maji kutoka kwenye mradi wetu wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linazalisha umeme. Tunatoa taarifa kwenu kupitia kwenu ili kuwafahamisha wananchi hali ilivyo pale, lakini na hatua za kuchukua kama hatua za tahadhari ili tusiweze kupata athari kubwa kutokana na wingi wa maji tunaotoa katika bwawa letu. Kutokana na hali ya mvua ambazo zimekuwa ni mvua nyingi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata mvua za kutosha, lakini hali ya maji katika bwawa letu tumepata maji mengi, na mnafahamu bwawa lile limepata maji mengi kwa kipindi kifupi kuliko ambavyo ilitarajiwa. Hiyo ni jambo jema, na tunafahamu bwawa lile tayari limeshaanza kuzalisha umeme na hivi karibuni tulipata megawatt karibu 235 ambazo zimezalishwa kutoka katika bwawa hilo, zimeingia katika gridi ya taifa. Lakini pamoja na kupatikana kwa umeme huo, bwawa lile lina uwezo wa kina cha maji ambacho kinatakiwa kiweze kuhifadhiwa katika bwawa, na maji yanapozidi, basi utaratibu wa kawaida katika mabwawa mengi ni kupunguza kuachia maji yale ili tuweze kubaki na maji ya kiwango kinachotakiwa. Sasa tulipata taarifa kutoka kwa wenzetu wa TANESCO, kwa maana ya Wizara ya Nishati, pia wakitupa taarifa kwamba kutokana na wingi wa maji basi walitarajia kufungua baadhi ya mageti au milango ya maji na kuruhusu maji yaendelee, tuhakikishe kwamba katika mradi wetu ule tunabaki na kina cha maji kinachostahili. Tulipopata taarifa hiyo tarehe 1 mwezi wa tatu, uongozi wa serikali ngazi ya mkoa na wilaya tulitoa taarifa kwa wananchi kupitia taarifa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kwanza tulitoa kupitia Rufiji FM, lakini tulitoa matangazo Kwa kutumia vipaza sauti maeneo ambayo yale tunaamini mto unapita, ambapo ni maeneo ya mkondo wa maji, lakini tulitumia watendaji wetu wa vijiji, watendaji wa vitongoji na pamoja na kupita katika nyumba za ibada, makanisa na misikitini. Lakini tulihakikisha kwamba hata zile taarifa za mbao za halmashauri, akaunti za halmashauri, mifumo yote ya habari tuliweza kuweka taarifa hizo kuhakikisha tu kila mwananchi aweze kupata taarifa za tahadhari inayotakiwa kuchukuliwa kufuatia kufungua milango ya bwawa. Na ilipofika tarehe 5 mwezi wa 3 saa 9 kamili mchana, milango au mageti ya maji yalifunguliwa na maji yale yakaruhusiwa kuondoka. Kina cha maji ambacho iko hapo ni mita 183.85, na hadi sasa maji ambapo yanaendelea kutoka zimebakia mita 183.45 kutoka usawa wa bahari, kwa sababu tunaangalia, wataalamu wanaangalia, wanapima ujazo kutoka usawa wa bahari. Sasa maji yale yameendelea kutoka, lakini kumekuwa na athari pia kwa baadhi ya maeneo. Tumeona taarifa tulizotoa kwa wananchi, wengi wao waliwahi kuokoa mazao yao, lakini kuna wengine tumeona mazao yako yamezingirwa na maji na baadhi ya maeneo mazao yako katika maji. Tumetumia boti yetu hiyo ya TEMESA, boti za halmashauri, boti za TFS, boti za wawekezaji pamoja na TANAPA na zinazomilikiwa na wanavijiji wenyewe kufanya shughuli za kuokoa binadamu pamoja na mazao ambayo yameweza kuwa tayari katika kiwango cha kuvunwa. Tumepata athari mazao ya ndizi, mazao ya chakula, maboga, mahindi, ufuta na mazao mengine. Kwa jambo kubwa ni kuendelea kuomba wananchi kwamba tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu maji yale yanapofunguliwa yanapita kwenye maeneo yale ya mikondo ambapo maji yamekuwa yakipita na maeneo ambayo yako jirani na mto. Tumepata changamoto hii eneo la Rufiji, lakini pia mpaka maeneo ya Kibiti. Tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuondoka katika maeneo hayo, na tunawashukuru sana wananchi wameitikia wito huo na wanaondoka katika maeneo hayo ambayo yana maji mengi.